Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga kwa sasa, unazungumzia watu ambao wameweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa nafasi ya pili na kwenye kombe la shirikisho hapo nazungumzia kombe la FA kumrazi, wameweza kufika hatua ya fainali na kipute tena kupigwa pale tarehe 25. Sasa unafahamu kuhusiana na maboresho ya kikosi hicho toka alipoweza kufika kocha Nabi, umeweza kushuhudia makubwa ndani ya kikosi hicho. Sasa hivi kwenye swala la ushindi sio tena la kuanza kujiuliza, ni jambo limekuwa la kawaida kabisa toka alipoweza kutua kocha huyo mpya kabisa ndani ya kikosi hicho na kuweza kuwapa nafasi vijana wengine ndani ya kikosi hicho. Pia kuna watu ambao kocha Nabi ameweza kuwatema ndani ya kikosi hicho, kwa hiyo hawatakuwepo msimu ujao. Kwa hiyo inamfanya aweze kuanza kusajili wachezaji wapya ambao wataiongezea klabu hiyo nguvu ya kuweza kupata matokeo na kuweza kufikia yale malengo ambayo ameweza kujiwekea ndani ya kikosi hicho, ikiwa tu ni kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2021 2022. Sasa unafahamu kuhusiana na usajili wa Fiston Mayele, unafahamu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakiweza kuindwa na vilabu vikubwa ikiwemo Wekundu wa Msimbazi, Gor Mahia na Da Young African. Ubora wa Fiston Mayele unafahamu kwamba ni mmoja kati ya striker ambao ndani ya kikosi cha DRC ya Congo ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni ghali, na unaambiwa kwamba ubora wake ndio unamfanya mpaka aweze kuwa na thamani kubwa sana ambayo unaweza kufanya mpaka vilabu vikubwa iweze kumtaka mchezaji huyo. Sasa unaambiwa kwamba Fiston Mayele amekuja ndani ya kikosi cha Da Young African, mabingwa wa kihistoria, ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikilegalega msimu huu, ambao imeweza kufanya mpaka wakashindwa kuweza kubeba ubingwa wa ligi, ikiwa tu ingawa walikuwa wakiweza kuongoza kwenye nafasi ya kwanza na kuweza kuporomoka baada ya kuweza kupata sare za mfululizo. Sasa unaambiwa kwamba amekuja kama mbadala wa Michael Sarpong, ambaye Sarpong anaomba kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo huku akitaka mamilioni ya pesa, na utovu wa nidhamu imekuwa ni jambo ambalo limekuwa pia linachangia kuweza yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho na pia kuonekana kama ni forward ambaye asiyekuwa na mashiko ndani ya kikosi hicho kutokana na performance yake kuwa mbaya ndani ya kikosi hicho. Sasa unaambiwa kwamba engineer amethibitisha kauli hii kwa kusema kwamba Mayele tayari ndani ya kikosi cha Da Young African kwa mkataba, unaambiwa kwamba amepewa mkataba wa miaka miwili kuweza kuwatumikia mbosi wao, ikiwa tu ni namna tu ya kuweza kuongeza pale safu ya ushambuliaji iweze kuwa bora kwa msimu ujao wa klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kama pia Da Young African anashiriki baada ya kuweza kutolewa zile nafasi mbili za ushiriki ambako CAF waliweza kuziongeza, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Wekundu wa Msimbazi, nafasi ya pili ikishikwa na Da Young African pia ambaye ameweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi hicho kwenye mashindano hayo, na tayari ratiba imeshaanza kupangwa ya mashindano hayo kuanza mwezi wa 9. Kwa hiyo ndio maana engineer ameanza kufanya usajili tishio kabisa barani Afrika, ikiwa tu unaambiwa kwamba ni maboresho ya kikosi na bado kuna mashine zingine zinaongezeka ndani ya kikosi hicho. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu unaofanywa sasa hivi na Da Young African. Wewe hapo unauona?